Karibu sana katika kurasa za mwanzo za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 18 mwezi wa kwanza 2018. Gazeti la kwanza kabisa hapa ni gazeti Mwananchi likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema onyo la mwisho la JPM ni kutokana na shule kuendelea kuchangisha wazazi michango licha ya kutangaza tangu mwaka jana. Mawaziri wacharuka, watuma salamu kwa wakurugenzi na maofisa elimu. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi na pamba na habari kubwa inayosema TUCTA yasema serikali inatafakari malipo kwa waliotimuliwa kwa vyeti feki. Na habari nyingine nasema ruti mpya za daladala zaanzishwa ni katika jiji la Dar es Salaam. Trump ana akili timamu, daktari asema baada ya kumfanyia vipimo. Chadema bado kuamua Kinondoni, Mtulia rasmi kugombea ubunge. Ni yule aliyejitoa CUF na kujiunga na CCM. Gazeti Raia Tanzania lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema siri ya Chadema Lowassa yafichuka. Pata mpango mzima ulivyosukwa kumuona Rais Ikulu. Ndemla anukia Yanga. Hii katika upande wa michezo lakini imewekwa katika ukurasa wa mbele kabisa pa juu. Rais Magufuli ataka wanaotoza michango shuleni kuchukuliwa hatua. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tibaijuka awaibukia polisi mavazi mafupi. Wabunge hawa hatarini kutorudi tena 2020. Ni kina nani hao? Nunua gazeti lako ili uweze kujua zaidi. Gazeti Nipashe lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema JPM apiga stop michango shuleni. Bunge kukagua mradi wa Mlimani City leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema mabasi 400 yafungwa ving'amuzi mwendo. Mabasi 400 yafungwa ving'amuzi mwendo. Madereva wanaokiuka sheria barabarani sasa kubanwa zaidi. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa pili. Hatima mafao vyeti feki yaiva. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema wanaotoza michango ya shule wachukuliwe hatua, asema JPM. Kortini kwa kupeperusha bendera ya Tanzania. Ni wapi huko? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema madudu mazito yaibuliwa posta, wafanyakazi kutumia viwanja vya shirika kujenga nyumba za kuishi, akaunti zafunguliwa holela, fedha zaishia mikononi mwa vigogo. Na habari nyingine nasema hatima waliondolewa kazini kwa vyeti feki Machi. Gazeti Rai lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Rai nguvu ya hoja, nasema Chadema yamalizana na Lowassa. Dr. Mashinji ataka CCM iendeleze ushawishi. Habari nyingine nasema James Lembeli situmiki ipasavyo. Lembeli huyo anasema atumiki ipasavyo huko Chadema. Magufuli awaonya vijana. Na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Alhamisi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema JPM asema ole wao, apiga marufuku michango shule za serikali, aweka rehani ajira za MRC, DC, wakurugenzi na walimu na wakuu wa shule. Profesa Ndalichako aagiza wazazi waliolipishwa michango warejeshewe fedha zao. Wenye vyeti feki hatima yao kujulikana Aprili. Na habari nyingine katika gazeti nasema madudu lukuki yabainika shirika la posta, na nyumba ya katibu UVCCM Iringa yachomwa moto. Basi kwa leo haya ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za magazeti, michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii. Asante sana, Alhamisi njema.